Ukanda wa Kuiper ni eneo la mfumo wa jua letu nje ya obiti ya sayari ya Neptuni lililopo kwenye umbali wa vizio vya astronomia kati ya 30 mpaka 50 kutoka jua. Ukanda huu una umbo la wingu wa mviringo wa magimba ya angani, mengine yao ni madogo, machache makubwa. Kwa hiyo ukubwa kati ya vumbi na mawe hadi asteroidi na pia sayari ya kibete. Ukanda wa Kuiper hufanana na ukanda wa asteroidi uliopo kati ya Mirihi yani Mars na Mshtarii yani Jupiter, lakini ni kubwa zaidi. Upana wake ni mara 20 na unene wake ni mara 20 mpaka 200. Magimba ndani yake ni hasa aina mbalimbali za barafu kutokana na eneo la elementi zilizoonekana kama gesi katika mazingira ya dunia kama vile methane, amoni au maji. Wataalamu wanaamini leo ya kwamba chanzo hasa cha magimba ni mchakato wa kutokea kwa mfumo wa jua letu na kuzaliwa kwa sayari. Katika maeneo ya ndani ya mfumo wa jua, mata ilijikusanya kutokana na gravity kuwa majua lenyewe au sayari. Hapa nje masi za magimba hazikutosha kuyavuta magimba mengine ili sayari kubwa itokee. Hata hivyo, kuna sayari tatu kibete zilizogunduliwa hadi sasa katika ukanda huu wa Kuiper ambazo ni Pluto, Haumea na Makemake. Kuna pia nadharia kwamba miezi kadhaa katika mfumo wa jua letu ina asili yake katika ukanda wa Kuiper. Mfano ni Triton ya Neptuni na Phoebe ya Zohali. Miezi hii inaaminiwa ilijijenga katika ukanda wa Kuiper. Miezi hii inaaminiwa ilijijenga katika ukanda wa Kuiper, lakini ilivutwa ndani ya mfumo wa jua na kukamatwa na graviti ya sayari hizo. Ukanda wa Kuiper uligunduliwa mwaka wa 1992, lakini uliwahi kutabiriwa na wataalamu mbalimbali pamoja na Gerard Kuiper. Hadi sasa kuna takribani magimba 1000 yaliyogunduliwa kwa hakika, lakini inaaminiwa kwamba jumla ya magimba inaweza kufikia idadi ya malaki au mamilioni. Huu ndio ukanda wa Kuiper.